Hatuna mwingine katu, wa pili hatokezei, kusikia na kutii kaamuru Mola wetu. Kaamuru Mola wetu, kusikia na kutii ni sifa ya amanatu ipandishayo samai.
2008 kulikuwa na tukio ya karne Jalsa Salana kutimia karne moja ya uhalifa. Kila taifa lilikuwepo na mkutano ambao ulikusanya watu wa taifa lile aidha mataifa mengine. Kama tunavyofahamu katika nchi yetu hii, Jalsa Salana hapa ya kitaifa inafanyika mjini Dar es Salaam pale Kitonga. Ilipokaribia tarehe ya Jalsa Salana kule Dar es Salaam, Shehe alimtuma Mwalimu Shafii. Wakati huu tunasalia kule kwetu Mikindani. Alipofika akatusalisha, basi akatuambia kwamba mimi nimetumwa na shehe, nyinyi hapa lazima mwende kwenye Jalsa Salana Dar es Salaam. Hiyo ni amri. Hapa ni kurudisha majibu ya hisabu ya kwamba ni watu wangapi watakwenda Dar es Salaam. Vinginevyo haiwezekani nikarudisha jibu la kuonekana kwamba hakuna uwezekano. Hii haiwezekani. Kwa hiyo tukaona kwamba kiongozi mkubwa ambaye ametoa amri hii, na sisi ni wafuasi, tuko chini ya viongozi. Hapa tutafute njia gani, hata kama hatuna pesa hatuna nini, lakini kiongozi amekwisha sema hivi. Pale tulianza kushauriana mimi, Bwana Hasani Nnauye na Bwana Suleiman Sefu na Ntumbika. Mimi nilitoa amri mara moja nikasema kwamba mimi nasema nitaweza kwenda Dar es Salaam kwa mtindo wowote ule, hata kama kwa kuwazima baskeli nitafanya hivyo. Hata wenzangu wakaweza kuniunga mkono kwamba basi hata na sisi vile vile itabidi tufuatilie, tutaondoka. Lakini je, tutaondoka kwa baskeli ya mmoja kwa watu wawili au tutafanyaje? Akasema tutajua Mwenyezi Mungu ndio ametoa amri hii. Mimi nilipokuwa nasema hivyo sikuwa na baskeli, hata sijui kwamba tutakwenda kuwazima wapi. Kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kijana wangu Selemani alikuwa na baskeli. Nilipokwenda kumwambia, basi akaniambia utaipata baskeli. Tukamwambia shehe kwamba sisi tunataka kuondoka kwenda Dar es Salaam, ni watu wawili. Tuliondoka hapa mjini, tulilala Lindi, tukatoka Lindi tukalala Kilanjelanje, tukatoka Kilanjelanje tukalala Matandu, tulipotoka Matandu tulilala Kibiti, tulipotoka Kibiti tukaingia Kitonga Dar es Salaam saa 12. Kwa hiyo watu walishuhudia na habari hizi zikafika kwa Amiri Swaibu. Wakati ule Amiri Swaibu ni Bwana Ali Mose. Tukatoka pale tukaenda Mnazi Mmoja, akajua zile habari zile Amiri Swaibu. Basi wakati wa kurudi akasema mwezi kurudi kwa njia ya baskeli tena, mtabidi mrudi kwa njia ya motukari. Wakatuletea msaada, wakatufanyia msaada pale, tukarudi katika njia ya motukari. Kwa hiyo kwa mjiza ambao tulikuwa tumetembea, Hatukujisikia maumivu ya aina yoyote, tulikuwa kama ni watu ambao wamerushwa na kitu fulani. Hatukuweza kununua hata aspirini kwa kujisikia maumivu ya safari. Kwa hiyo huu ni mjiza ambao tuliuona katika safari yetu Dar es Salaam. Tulifika kule salama, tukaishi kule kama wiki moja na kitu hivi. Ila tuliporudi kwa gari kufika hapa ndio tulikuwa wagoma, tukasahau, tukashangaa kwamba kwa nini leo tumesafiri kwa gari, tumekaa tu bure tu, lakini tumekuwa wagonjwa. Juzi pale tumetembea, lakini ikawa safari imependeza minoga. Kwa hiyo huo ni msaada wa Mwenyezi Mungu ambaye tutuletea katika safari ya kwenda kwenye Jalsa Salana na 2008.